Hujaumwa, lakini unatakiwa uanze dawa.
Mm. Mm.
Na yule bwana kwa sababu alikuwa bado yuko katika hali mbaya, hakuanza dawa kwa wakati ule, kwa sababu kinga yake ilishuka sana.
Mm. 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 Mm.
Wakasema basi atumie kwanza hizi dawa za TB, atakapopata nguvu ndio tutamwanzisha hizi zingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa 2015 mwezi wa 9 ndo mimi nikawa nimeanza dawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na yeye alipopona ile TB, basi alipopata nafuu ya ile TB baada ya kuanzishiwa dozi, basi akaendelea na hizi dawa za ARV.
Mm. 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 Kuna swali huwa najiuliza na nawauliza watu wengi,
Ndiyo.
changamoto ambazo wewe umezipitia ukiwa unatumia dawa, hospitali husika imechangia nini kukupa nafasi nafuu ya afya yako? Yaani wametatuaje changamoto ambazo wewe umezipitia baada ya kuanza kutumia dawa ya ARV?
Yaani pale dokta, katika hilo hakuna.
Mm.
Binafsi yangu naweza nikasema hakuna utatuzi wa aina yoyote, kwa sababu wao wanachoshauri kwamba tumia dawa kwa wakati, usiache hata siku moja basi.
Mm. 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 Mm.
Lakini kusema labda unaweza ukawapelekea changamoto unazopitia, halafu wao wakakusaidia namna ya kuzitatua zile changamoto, hicho kitu kwa kweli mimi sijakipata.
Mm. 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 Hujakipata.
Zaidi ya ushauri kwa kweli sijapata. Hizo changamoto kama tunazo, basi tunapambana nazo huko huko tuliko.
Okay. Kwa umri wako ambao unao, ulishawahi kuwaomba, jamani, natumia dawa zenu lakini kuna moja mbili tatu, mnaweza mkanielekeza njia bora au mkazitatua kwa wewe kuwaambia, au ulikuwa unatumia kwa wakati au ulikuwa hutumii kwa wakati? Kwa mtazamo wako, yani ukikaa ukiona mimi na changamoto A, B, C na dawa natumia, unavyojikagua kwa umri wako, ulikuwa unatumia kwa wakati au hutumii kwa wakati? Labda hapo unaona kuna sababu ya kusaidia au una uwezo wa kusaidia.
Kwa ajili ya kuwauliza wao au mimi mwenyewe kwa muonekano wangu.
Wao wakubwa, yaani wewe mwenyewe kwa kuwauliza tu, si ndio wanakupa dawa
Ndio, lakini wale wakorofi,
na wakorofi.
wakorofi, ukorofi wao uko wapi?
Mhm.
Hawana ule upendo wa dhati. Wale pale wapo kikazi zaidi, kwa sababu hata ukisema uingize hiyo pointi kwamba jamani, mimi niko hivi niko hivi, na kutokana na haya nayopitia, basi nashindwa kutumia dawa kwa wakati, wanaishia kukukaripia, hawajali umewazidi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Maana kuna wengine ni watoto, ni watoto wetu tumewazaa, lakini wanatuhudumia.
Mm. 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 Mm.
Lakini utakuta kwamba hata kama umechelewa, labda kwa mfano kama mimi nilipata ajali, nikawa sasa zile dawa sikuzitumia kwa muda unaotakiwa.
Mm. Mm. Kipindi kile umepata ajali.
E, sasa utakuta kwamba yule anayenisimamia kule hospitali ameondoka, mimi huku upande huu wote hauna kazi, ina maana ni upande wa kushoto tu.
Mm. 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 Umepooza. Mm.
Sasa nakumbukaje dawa? Kwanza akili yangu yenyewe ilikuwa haiko sawa, sina kumbukumbu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama sina kumbukumbu vizuri, nakumbukaje dawa kwamba huu ni wakati wa dawa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokwenda kule sasa, nimeshapata nafuu, nimerudi pale, nawaelekeza, jamani, mimi nilikuwa na tatizo,
Mm. Mm.
sasa nimetumia dawa tofauti na utaratibu.
Mm. Mm.
Uzembe, ulishindwa kuwaelekeza ndugu zako.
Mm. Mm.
Sasa sio kila ndugu ajue shida hii, ni ngumu, kwa sababu ndugu unaweza ukamwelekeza,
Ni ngumu. Mm. Mm.
Shirikisha lile ulilonalo, lakini inategemeana lina upana kiasi gani.
Mm. Mm.
Sasa yule atakavyolipokea sivyo utakavyofikiri wewe.
Mm.
Atalipokea kwa mapana zaidi, na huenda atamwambia na mwingine na mwingine na mwingine, mwisho wa kuanza kunyanyapaliwa.
Mm. Mm. Okay.
Mtaani tunakoishi, japo kuwa
Mm. Mm.
watu wanajua kabisa kwamba dawa zipo za kutuliza, kwamba mtu usiendelee kuumia zaidi, lakini pia unaonekana kama ni mtu mwenye, kama makabila mengine hivi, wale wenye ukoma walikuwa wanaonekana kama ni watu wa ajabu sana.
Mm. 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 Okay.
Ndivyo ilivyo kwa hili tatizo baba.
Oh.
Yaani unagundulika una shida, lakini utakuta watu wanakunyoshea kidole, wanakunyoshea kidole, wanakunyoshea kidole pasipo wewe kujijua.
Mm. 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 Inakunyima raha ile, inakunyima amani.
Ndiyo, inakunyima amani kabisa, yani kabisa.
Wakati hujapata ajali na kupata mitihani hii, ulikuwa unatumia dawa ipasavyo?
Nilikuwa na, yani labda nikipita nikitofautisha ni dakika.
Mm. Mm. Ni dakika.
Ni dakika, lakini mwanzo kabisa mimi nilikuwa naweka alamu kabisa ya simu.
Mm. Inakukumbusha muda fulani wa kutumia dawa.
Inanikumbusha ni muda fulani, nikiona tu ta, najua sasa kama nilikuwa nafanya kitu itabidi niache niende nikanywe dawa.
Mm. Ukanywe dawa. Mm.
Lakini nikaenda baadaye sasa nikawa ninapitia hizi changamoto, nikaja nikavuruga utaratibu.
Mm. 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 Ingelikuwa madaktari wanakupa ushirikiano, nafikiri ingekusaidia zaidi.
Sana sana. Kwanza kabisa kama wao wenyewe wangejiwekea utaratibu kwamba hao wagonjwa
Mm. Mm.
tukae nao, watafute nafasi ya kukaa nao na kuzungumza nao.
Mm. Mm. Mm.
Unamwacha kwenye sehemu fulani ambayo kidogo
Kidogo inakuwa ya amani. Mm.
inakupa uhuru kwamba kumbe sawa nina tatizo, lakini huyu pamoja ananihudumia, lakini ananijali, ananipa maelekezo hivi na hivi.
Mm. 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 Mm.
Basi unakuta kidogo unabaki na amani ya kutosha.
Mm.
Lakini wenzetu kweli wamesoma, wamesomea kazi zao, lakini kitu pesa ina ubora kuliko utu.
Mm. Mm. Mbona dawa ni bure, pesa inaingiaje wakati dawa zile ni bure?
Dawa ni bure, lakini si serikali baba imewaajiri, si wanalipa mshahara wale
Ah, okay.
serikali, na maana kile kitu kiko chini ya serikali, kwa sababu zile dawa tunapewa bure, na ndio maana tunaambiwa dawa zile pale za ARV, TB ni mnapewa bure, lakini tuseme ni huduma ya kutoka serikalini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ina maana kama wale wameajiriwa, si ndio wanalipwa na serikali?
Mm.
Sasa
Mm. Lakini unadhani ni tabia tu ya madaktari ambayo inawafanya wawe vile, au unadhani kuna msukumo kama hivyo uliosema, kuna madaktari wengine watoto wadogo wanawahudumia, ni tabia yao tu wenyewe kwa kunyanyapaa watu na kudharau watu, au kuna msukumo ambao unauona tokea uone jinsi wanavyo tabia yao?
kwetu sisi kiukweli inawezekana ikawa ni tabia, ni tabia binafsi.
Ni tabia binafsi. Okay.
Huwezi ukakizungumzia kitu ambacho huna uhakika nacho, inakuwa ni dhambi sana hata mbele za Mwenyezi Mungu.
Uko na uhakika nacho. Mm.
Unamhukumu mtu pasipo kujua.
Kuwa na uhakika.
Kwa hiyo inawezekana kama mimi nimeenda pale alafu sikupewa huduma stahili, ina maana kwamba kwa yule niliyemkuta ndio changamoto iko kwake.
Mm. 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 Ndio changamoto iko pale.
Lakini siwezi nikasema labda ni wote. Kama kuna madaktari wanne, ina maana yawezekana kuna wawili wakawa wako vizuri na wawili wakawa wana shida hizo.
Mm. Waungwana. Mm. Wana changamoto.
Kwa sababu mtu anapoingia
Mm.
sehemu kwa ajili ya utafutaji, si kila mtu, hata kwa kina mama lishe utakuta kwamba huyu anakupokea vizuri, mkarimu, anakuhudumia na anakwambia bwana, ukiona hakijakupendeza niambie.
Mm. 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 Mm.
Lakini mwingine anakuja tu anakubwagia hapo, na pamoja umelipa pesa, anakubwagia hapo, hasemi hata karibu.
Mm. Mm. Mm.
Utakula huli, utajua mwenyewe, si umelipa pesa.
Mm.
Kwa hiyo ile pale mimi nadhani ni tabia, sio kusema labda niweze niseme ni msukumo kutoka kwa sehemu fulani, hapana.
Ni tabia tu ni tabia baadhi ya watu na ule umri mwingine mdogo,
Ni tabia tu binafsi za watu. Hawajajua umuhimu wa kile kitu kwamba kina umuhimu gani au kinamaanisha nini.
kitu uzito na nini,
Yaani wanaweza kukuhudumia pasipo kumaanisha, kusema "Ah, ngoja tu hivi,
Mradi yeye yuko ofisini.
atajijua mwenyewe."
Okay, sasa mi ningeshauri siku 6 imetupeleka sehemu nzuri sana, imetupeleka wiki, yaani kama ndo maambukizi yanaanza sasa hivi. Tuchukue siku 7 kamili. Tuchukue siku 7 kamili, alafu tuangalie ndani ya siku 7 tumeondoka hapa au nini cha kufanya.
Sawa,
Kwa tuombe Mungu atukutanishe ndani ya siku 7 zingine. Si una simu ya kupiga picha?
ndio
Piga picha ili ulinganishe na wiki nyingine. Haya.
ya kupiga picha kwenye nini, nimeacha.
Umeacha simu ya kupiga picha?
Simu si smart.
Au umesahau au umeiacha tu nyumbani?
Yaani kuna mtoto pale alipata shida kidogo, na ndio maana nimesahau na ile kadi. Kadi ile nimeishika, nimeiweka pale mezani, lakini nimeiacha hapo hapo. Alishikwa na haya magonjwa ya kitoto, degedege. Sasa unajua ni mjukuu wangu nakaa naye, mama yake hayupo, kwa hiyo nikawa nimekimbia mara moja pale dispensary. Sasa wakati wa kurudi nikasema hivi, leo niliambiwa nirudi pale, inakuwaje? Nikamuita mwanangu pale jirani, nikamwambia hebu kaa naye huyu, mimi nikimbie huku.
Haina neno, basi kiangalia, utakuwa na kumbukumbu nacho vizuri. Kesho baada ya siku 7 tukutane tena.
Sasa mi najua dokta kuangalia
Basi wewe binti muombe akupigie picha ili ukija siku nyingine utaiona picha ya kwanza na picha ya pili, ya picha ya pili.
na picha ya pili, huyu binti hapa
Anaweza akakusaidia hivyo.
Sinarudi.